Sema kama umeanza kusikia, unasikia kizunguzungu, yani ukijisikia mabadiliko yote unasema.
Mpenzi mtazamaji wa J Online TV, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM wilayani Momba mkoani Songwe wakiongozwa na katibu wa UVCCM John Elias Mwakifuna wakiwa kwenye zoezi la uchangiaji damu kwa hiari ambalo limefanyika katika kituo cha afya Tunduma.
Yohana Antoni Mafufu kama umoja wa vijana UVCCM, ni kitu ambacho tumeona katika nchi watu, damu ni ndo shida na damu ndo tatizo. Ndio maana tumejitokeza kwa wingi tuongeze damu kwa wenzetu walio na mapungufu ya damu. Ni vizuri sana kwa masika wote, raia wote waliopo hapa wilayani wanakuja hospitali wanachangia damu safi kabisa.
Wajoae Godfrey Mkoma. Mimi najisikia furaha sana kwa sababu hii ni fursa kupitia Chama cha Mapinduzi kuchangia damu.
Farida Grimanis Chone. Sisi Umoja wa Vijana CCM tunachangia damu kwa sababu tuko mkoa wa Songwe, kuna wenzetu wanapata ajali, kuna akina mama wanaojifungua anakuwa amekosa damu. Kwa ninavyokuwa nachangia damu najua inamsaidia zaidi.
Agustino Harrison. Ni mara ya pili sasa nachangia damu. Mimi binafsi najisikia vizuri, hasa ni kampeni tulionayo kama umoja wa vijana. Hii ni kampeni iliyoko kitaifa na najisikia vizuri kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo pia mojawapo najitengenezea afya mwenyewe kwa vile ninavyotoa damu, pia ninavyochangia damu, pia nawasaidia na wengine wale wanaopungukiwa damu.
Ali Mwandoje. Hii leo ni mara yangu ya tatu. Ajali nyingi zinatokea, watu wanapoteza damu, wanahitaji damu, damu muda fulani zinakuwa hazipo. Sasa kwa hiyo tumeona kama Umoja wa Vijana na Chama cha Mapinduzi tumefurahi sana kwa hii program tuliyoanzisha ya kuchangia damu, ili wale wenzetu na wale wagonjwa wanaopoteza damu, wanaohitaji damu wasiweze kuferi kwa sababu ya mchango wa damu.
John mtoto wa Elia mjukuu wa Mwakifuna, katibu wa Umoja wa Vijana wa CCM wilaya ya Momba. Chama cha Mapinduzi kimeweka utaratibu huu kwa sababu ni chama cha wanyonge. Wapo watu ambao kwa ujumla ni watu wa chini sana, hawana fedha hata wanapopata matatizo ya kukosakana kwa damu. Lakini Chama cha Mapinduzi kama chama ambacho kinahudumia jamii na chama ambacho kinampenda kila mmoja, chenye upendo, mshikamano, lakini pia chenye huruma. Tumeamua tulipoona ndugu zetu waliopata ajali ya moto Morogoro, basi tukaona jinsi wengine watu wanavyopoteza maisha yao. Nasi kwa wilaya yetu ya Momba tukaona kuna vifo ambavyo vinatokea sio vya lazima, vinakuwa ni watu wa kukosa huduma ya damu. Kwa tukapata hamasa hii kubwa kuonekana kuwa tuokoe vizazi na ndugu zetu ambao wanapatwa na matatizo hayo, ili tuwe na akiba ya damu katika hospitali yetu. Na tumejiwekea utaratibu kuwa tulivyoanza, kila inapofika miezi mitatu tunakuja kuchangia kama Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya yetu ya Momba, na ni zoezi endelevu. Ninatoa wito kwa Watanzania hususan ndugu zangu wote wa wilaya ya Momba kuwa kuchangia damu ni kitu cha muhimu sana, maana hakuna mtu anayejua kesho yake. Kwanza kuna vijana wetu ambao kwa ujumla wanaendesha bodaboda, wanaoendesha bajaji, wanaotembea kwa miguu. Inawezekana mtu unatembea ukapata ajali na damu nyingi zikavuja, alafu baadaye damu zikaisha. Kule kuongezewa damu, kama hatuna hazina hiyo, basi tayari tutakuwa ndugu zetu tumewapoteza kwa vitu ambavyo kwa ujumla vilikuwa ndani ya uwezo wetu. Lakini pia kuna mama zetu ambao kwa ujumla wanajifungua, utakuta anapungukiwa, wanakuwa na uhitaji wa damu. Sasa tukiwa na damu kwenye benki ya wilaya yetu ya damu, itakuwa tayari tumeshasaidia zoezi hilo na kupunguza vifo ambavyo si vya lazima.
Dr. Leonce Mwanda ndiye mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Tunduma. Tunashukuru sana kuja kuchangia damu. Kwa hiyo hilo jambo limeweza kutufariji sana, ukizingatia kwamba tunakuwa na uhaba mkubwa sana wa damu katika kituo chetu, kwa sababu malengo kwa mwezi ni unit 80. Kwa hiyo tumekuwa tunawahamasisha watu. Sasa Umoja wa Vijana wa CCM Chama cha Mapinduzi, bila hata kuwahamasisha, wamekumbuka wenyewe kule wakaamua kuja kutuchangia damu hapa. Ni jambo ambalo limeweza kutufariji sana. Kwa hilo tunashukuru sana. Hii damu itaweza kusaidia sana kuokoa maisha ya watu wetu. Napenda kwa kweli kuwahamasisha watu waendelee kujitolea, makundi mbalimbali, Mashirika mbalimbali kwenye jamii wawe na hamasa ya kujitolea kuchangia damu, kwa sababu damu ni uhai na hakuna jinsi nyingine ambayo unaweza ukamwokoa mtu ambaye ameishiwa damu, na huwezi ukainunua mahali popote. Ni lazima watu wawe na moyo wa kujitolea. Tukipata vikundi mbalimbali, mtu mmoja mmoja katika jamii inayotuzunguka wanakuja wanatoa damu, kwa kweli tutaweza kufanya vizuri na kuokoa maisha ya watu wengi.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.